Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store, na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, wahi Play Store au App Store, kadownload wewe. Azam TV, burudani kwa wote. Hii ishara ya kupungiana mikono kati ya Nora na Keta huenda ni ishara kwa mashabiki kuwa tunaagwa, Keta anaenda kukufa. Anyway, ngoja tuanze hivi ili ni kunua ubongo kwa kina. KP na Pablo wamesha solve na kusimplify mathematics equation ya D6 square na kupata majina mawili tofauti, yani dada na baba. Sasa complex concept ipo hapa. Huyu mwamba ambaye amesema yeye hahusiki na wala hafahamu chochote kuhusu maana ya D6 square na ni nani anayezungumziwa, ananipatia mashaka juu ya mambo mawili. Moja, alipoulizwa anatokea wapi na yule mwenye mimba ni nani, akasema yule dada hana mimba. Je, alijuaje ama amejuaje hana mimba? Ingawa KP na Pablo walipofika wamemwona ana mimba fake. Sawa, yawezekana ni kweli dada alijiwekea ujauzito wa manguo kipindi mwamba ametoka, lakini kama akisema hahusiki, kwa nini alikuwa na wasiwasi punde alipopishana na KP na Pablo? Pili, na kwa nini apatwe na wasiwasi mzito na kukimbia kipindi KP na Pablo wanamtafuta ama wanamfuata? Huyu anajua nini mpaka situation hizo zote zitokee? Na mpango wa Kisai kwa huyu mwamba ni upi? Safi. Timothy nipo hapa, ubongo utatakasika hapo mbele. Hiyo ni concept ya kwanza. And concept ya pili, Kobla ametumwa kumuua D6 square na KP na Pablo wameshajua target kubwa ni baba, lakini pia kunatakiwa kuwa na uangalizi mkubwa kwa Keta. Muda huo house girl amehakikisha kwamba usalama utakuwepo ndani kwa sababu Keta yupo humo. Je, huku nje usalama wa Keta utalindwa na nani? Then concept ya tatu, Kisai ameshaanza kustuka kuwa house girl anatambua jambo tena kwa vipindi viwili tofauti. Moja, kipindi wanazozana sebuleni juu ya mtu aliyemwekea sumu mzee Aquino. Pili, kipindi house girl amekuwa mzembe kwa kutamka D6 square mbele ya mlango wa Kisai na Kisai alisikia sauti hiyo, si ndivyo? Na katika hili mama KP amehisi kuna jambo halipo sawa. Nora anatetewa na Kisai huku ishara zinaonyesha kuwa ugomvi kati ya house girl na Kisai bado unaendelea. Je, huyu dada ambaye anatakiwa kuuawa ni yupi kati ya listi ya watu watatu? Wa kwanza house girl, wa pili Keta na watatu ni Zebu. Concept ya nne, Nora akaambiwa achague moja, kuolewa na Kisai au kupelekwa mahabusu, kwa kuwa mtetezi wake ndiye huyo jambazi Kisai. Na mara ya mwisho Zebu na house girl walipanga kuhakikisha kwamba hakuna ndoa kati ya hawa wawili. Unadhani uamuzi wa Nora ili kukiepuka kiama ni upi? Je, kukubali kuolewa kwa ndoa ya mkeka au kukataa? Perfect. Sasa kabla ni kunoa ubongo kwa kina, tambua dhumuni la sauti yangu na dhumuni la video hii. Karibu Kibox Media na Dr. Timothy, and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda.
yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunaweka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but usijali sana. Timothy nipo hapa, twende kazi. KP na Pablo kwa kuwa wameshafahamu kuwa baba ndiye target kubwa ya kuuawa, basi wanaweza kugawana njia, mmoja aende kumwokoa mzee Aquino na mwingine aende kumwokoa Keta. And kwa such situation KP anaweza kwenda kumwokoa baba na Pablo akaenda kumwokoa Keta, au ikawa vice versa. Muda huo kumbuka, KP kamwambia Pablo kuwa Zebu yupo kwenye mtego, atanaswa hivi karibuni. Je, mtego huo ni upi? Nadhani KP anataka kuthibitisha, je, Zebu atajuaje kuhusu D6 square na kumlinda mtu huyo? Lakini pia kama hatojua, inaweza kuwa jawabu la KP kuwa Zebu hahusiki na chochote, ambacho ni hatari sana kwa maisha ya hapo baadaye, kwa sababu KP anazungukwa. Sasa kama Cobra katumwa kumuua mzee Aquino, huyu jamaa walimwachia huru akimbie, dhumuni lake alikuwa anaenda wapi? Yawezekana kaenda kumuua Keta kwa sababu ya fakti kadhaa ambazo hapo mwanzo nimekupatia. Muda huo huyu binti na yeye ambaye alikuwa amejipachika mimba fake ameelekea wapi? Kumbuka hii ni game ambayo inachezwa, na kama kafanikiwa kuwafungia KP na Pablo mle ndani, taarifa lazima zitamfikia Kisai. Je, next plan ni ipi? Na huyu mtengeneza sumu nguli ni nani? Au ni huyu mwanadada? Na kama sio huyu mwingine ni nani huyo? Hii concept ni ngumu kwa sababu hatukujua kitambulisho kilikuwa kina picha ya nani. Kibaya zaidi, KP na Pablo walikuwa njia panda kujua nani muhusika kati ya dada na mwamba, ingawa walijua eneo ambalo mtengeneza sumu anaishi. Upande wa Nora yupo njia panda kukubali au kukataa ndoa, maana anawaza usalama wake upo mikononi mwa Kisai, na kama atakubali ndoa ipite hata ya mkeka, maana yake Zebu na plani zake zote zitafeli za kuwa kiongozi wa kampuni, na hapo sasa ndipo kutakuwa na jawabu. Je, yu upande wa KP au ni msaliti piwa? Japo tunafahamu kuwa ni msaliti. And najua harakati za ndoa lazima zishindwe, kwa kuwa kama taarifa hizo zikamfikia Zebu atapanga mkakati na house girl ili kuzuia hilo, huku wakitafuta njama za kumshambulia na kumwaibisha Kisai. Sasa hii pungiana mikono kati ya Nora na Keta nimekuchombeza hapo awali, inaweza kuwa dalili mbaya ya kwa heri ya kuonana Keta, japokuwa usalama wa Keta ni mkubwa kwa kuwa house girl yupo, ila akivuka geti Keta anaenda kufa. Japo mama KP ameanza kuhisi jambo na huenda yupo hapa na roots zake kufanya upelelezi fulani mpaka ajue jambo kwa kina. Hizi paranguana kati ya Kisai na house girl zinaweza mjazia hisia fulani kuwa kuna namna Kisai na house girl wanajua jambo. Anyway, wacha tumalizie concept ya mwisho kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Kwanza, jinsi KP na Pablo wanasuka mipango yao inavutia sana, ila kama watagawana kupambania uhai wa watu wawili, kila mmoja akidai kwenda kwa mwenzake, basi huyu mwamba aliyedungwa sindano ya usingizi anaweza kuzinduka na kuepa. Pili, house girl ameshajua kuwa dada ndiyo mathematics equation yake, hivyo protection kwa Keta itakuwa ni kubwa sana na huenda asikufe mpaka ampelekee kamnyweso mzee wake Likoma. Japo katika kumpongeza house girl kuna makosa anafanya, umakini ni zero kabisa kuhusu upelelezi wake mpaka imefikia hatima ya kutaka kunaswa. Huyu tumpe muda mchache, akizingua tunamdunga makonzi. Finally, kwa mtazamo wako, Keta atakuwa salama kweli? Na jawabu lipi litakuwa la Nora kwa Kisai? Je, tufunge ndoa ya mkeka ama itakuwaje? Nijuze umejifunza nini kwa episode ya leo, lakini pia umependa nini kwa analysis ya leo. Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wana familia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ikawe vizuri, la sivyo ikiwa kama kamzimu itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao. Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store, na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, wahi Play Store au App Store, kadownload wewe. Azam TV, burudani kwa wote.